Kwanza kipekee nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki mashindano ya riadha yatakayofanyika kwa msimu wa 8 hapa jijini Mbeya yanayojulikana kama Mbeya Tulia Marathon, na hii itakuwa ni msimu wa 8 tukiyafanya mashindano haya. Kwa hiyo nitumie fursa hii sana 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 kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki kikamilifu kwenye mashindano haya ya riadha ambayo tunataraji kuanza kuyafanya mwezi wa 5 tarehe 10 na tarehe 11, ambapo tarehe 10 mwezi wa 5 2024 itakuwa ni mbio za uwanjani, kwa maana kwamba ile mita 100, mita 200, 400, 800 hadi mita 1500, na tarehe 11 itakuwa ni mbio ndefu, kwa maana kwamba zile mbio za barabarani kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 na kilomita 42. Sasa kwa zile mbio za uwanjani zenyewe usajili wake utakuwa wa shilingi 30,000 na zile mbio za barabarani usajili wake utakuwa shilingi 35,000. Na tutakuwa na vituo kadhaa ambavyo tutakuwa tukivitumia kwenye kuuza hizi ticket, kwa maana kwamba usajili, ambapo kwa mkoa wa Mbeya tutakuwa na vituo 6 na kituo kimoja kitakuwa nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kutapokuwa kumetokea na ongezeko la vituo vingine, basi tutaendelea kuwajulisha. Ambapo kwa Mbeya kituo cha kwanza kitakuwa ofisi ya Tulia Trust iliyopo Tukuyu, ambapo ndipo makao makuu ya taasisi ya Tulia Trust. Kituo cha pili kitakuwa ofisi ya Tulia Trust Uyole. Kituo cha tatu itakuwa ofisi ya Tulia Trust iliyopo wilayani Kyela. Kituo cha nne itakuwa ni pale Kabwe kwenye ofisi ya Friendship Stationary. Kituo cha tano kitakuwa Nasra House Fashion. Kituo cha sita pale Light Shop. Na kwa nje ya mkoa wa Mbeya tutakuwa na kituo kimoja Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium, ambapo kutakuwa na kituo cha mwisho kwa maana kwamba cha nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo pindi tutapotokea vituo vingine tutaendelea kuwajulisha ni vituo gani ambavyo tutakuwa tukivitumia kwenye usajili wa Mbeya Tulia Marathon. Lakini vile vile tunatamani sana msimu huu uwe ni wa kitofauti ukilinganisha na misimu mingine, na tunatamani msimu huu uwe ni msimu wa burudani, licha kwamba watu watakimbia, watashindana kwa ajili ya kutafuta ushindi, kwa maana kwamba wale washindi ambao watabahatika kuwa washindi. Lakini tunatamani sana sana msimu huu wa kitofauti, burudani zitakuwa za kutosha, na wale wenzetu ambao wengine wanakuja kwa ajili ya bata na nini vitu kama hivyo, kutakuwa na hivyo vitu ambavyo hatujawahi kuvifanya kwenye misimu mingine. Ziko changamoto nyingi ambazo huwa zinatokea, lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuziboresha na kuhakikisha kwamba tunaitendea haki hii Mbeya Tulia Marathon ambayo imeanzishwa kwa lengo maalum la kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na afya, tukisimamiwa na mkurugenzi wetu wa taasisi ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, lakini vile vile ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini niendelee kuwakaribisha wajasiriamali wote kufanya shughuli zao pale, itakuwa ni bure, hakuna gharama yeyote ya kufanya shughuli pale, isipokuwa kama kuna taasisi ambazo zitatamani kuja kufanya shughuli zao pale, basi zitaonana na wahusika wa Tulia Trust ili kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwakaribishe sana Watanzania wote kushiriki Mbeya Tulia Marathon 2024 msimu wa 8. Asanteni sana.
Usiache kusubscribe, kulike na kucomment video hii popote pale ambapo unaona, kwa sababu hii ni fursa kwa wale ambao wanaweza kukimbia mbio ndefu na mbio fupi, lakini pia medani zitatolewa kwa kila mshiriki ambaye atashiriki mbio hizi. Haya ndiyo maendeleo ambayo yanafanywa na Tulia Trust. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Azam Media Channel.